Mshindi wa kwanza ni kutoka Bangladesh, kijana mdogo kabisa Hudhaifa Munir Azzaman kutoka Bangladesh. Katika watoto wadogo yeye ndo alikuwa wa kwanza kabisa.
Watanzania tuliopo hapa leo tunapata fursa ikiwemo kubadilishana ujuzi na uzoefu na Waislamu wenzetu kutoka mabara tofauti katika kusoma Qur'ani na elimu kwa ujumla. Aidha, sambamba na hilo, tunapata kuvitangaza vipaji vya vijana wetu kimataifa na kuwapa fursa ya kuonekana na kufika mbali zaidi. Utaratibu huu pia unasaidia kuimarisha maadili na tabia njema kwa kuwalea vijana wetu kiroho na kuwapa hamasa ya kujiweka mbali na vitendo viovu. Napenda kuchukua fursa hii kupongeza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tukufu Tanzania chini ya uongozi wa Sheikh Othman Kaporo, ambapo sote ni mashahidi wa mafanikio ambayo yameendelea kupatikana kila mwaka. Hakika sote tuna jukumu la kuziunga mkono harakati zinazofanywa na taasisi hii, kwani ina mchango muhimu katika kuiongoa jamii yetu ya Tanzania. Na kupongezeni sana kwa kupendekeza kauli mbiu ya mwaka huu isemayo Quran ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii inabainisha ukweli kuwa ustawi wa jamii umo ndani ya kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu, kwa kukisoma, kuyafahamu maelekezo yake na kuyaishi katika maisha yetu ili tupate kufanikiwa hapa duniani na akhera. Kwa hivyo ni wajibu wetu sote kuyatilia maanani maudhui ya kauli mbiu hii ili ilete tija na manufaa katika jamii yetu na kuiwekea mikakati na mipango ya kuitekeleza. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, ni dhahiri kuwa ustawi wa jamii ni mchakato wa kujenga jamii ili istawi kwa kumsaidia mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kazi kubwa katika ustawi wa jamii ni kujenga maadili hasa ya vijana wetu. Suala la maadili linahitaji mikakati imara ya kuhakikisha hayaporomoki. Hii ndiyo maana Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran Tukufu Tanzania mmekuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuweza kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha na kulea na hatimaye kutoa wataalamu mahiri wenye maadili bora na kuzalisha viongozi wazuri na raia wema katika nchi yetu. Mwaka jana katika ukumbi huu tulishuhudia mamia ya vijana wa Kitanzania waliohifadhi Quran tukufu huku wakiwa na shahada za fani tofauti. Mwaka huu tunashuhudia tena kazi kubwa mnayoifanya mikoani ya kulea vijana wetu na hata kuwahamasisha kushiriki mashindano ya kitaifa na haya ya kimataifa. Na kupongezeni sana kwa kazi hizo kubwa mnazoendelea kuzifanya. Mwenyezi Mungu akudumisheni katika mambo haya mema na akulipeni kila la heri. Napenda kuwapongeza sana washindi wa tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa leo. Naamini tuzo hizo zitawaongezea washindi wetu hamasa ya kuzidi kuitumikia Qur'ani na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema. Aidha, tuzo hizi zitatoa hamasa kwa wengine nao wajitahidi kufanya vizuri ili waweze kufikia vigezo vya kupata tuzo. Katika risala iliyotolewa na Sheikh Kaporo hapa, ametutaka tuunge mkono na amesema kwamba wana mpango wa kuanzisha wakfu. Naomba nichukue fursa hii niwatake sote tuliopo hapa, kila mmoja kwa uwezo wake, kuweza kuchangia katika wakfu hiyo ili iwe ni njia endelevu ya kuendeleza mambo mazuri wanayoyafanya. Kwa hivyo mimi binafsi nataka nichukue fursa hii kwa kuwa mzazi wangu, mzee wangu aliyetangulia mbele haki, alikuwa ni mlezi wa jumuiya hii. Nataka nichukue fursa hii niwaahidi kwamba yale yote ambayo alikuwa akiyafanya yeye tutajitahidi kuyaendeleza.
Kupitia serikali tulitoa ushauri ambao sasa tunauona unatekelezwa na tunapata mafanikio makubwa, kwamba BAKWATA ilisimamia mfumo huu wa mashindano pamoja na taasisi nyingine za Kiislamu zilisimamia mashindano ya Kiislamu hapa nchini. Huko mwanzo kulikuwa hawafati madaraja na kufanya mashindano haya yakaweza kutabirika na kila mmoja. Tukatoa ushauri wa kwamba mashindano haya yaanzie kwenye ngazi ya chini na hatimaye tuje ngazi ya kimataifa. Na leo tunaona faida, lakini pia tunaona jitihada hizi na Watanzania wanawaandaa vijana wanaosoma Qur'ani na kuingia kwenye mashindano kwenye ngazi hizo. Tunafurahi kuona mwendelezo wa mashindano ya bara la Afrika ambayo pia yenyewe inasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma chini ya Alhaj Sharif pamoja na Alhaj Kishki. Na mashindano haya yameimarika na tumeendelea kuona washiriki kutoka bara lote la Afrika wakija Tanzania kushiriki kwenye mashindano haya. Baada ya mashindano haya ngazi ya Afrika, ngazi tulionayo leo ni ya kimataifa. Sasa mtaona mtiririko huu unavyokwenda. Inasaidia pia vijana nao kujipanga vizuri kushindana, na kila mmoja akitaka pia afike kimataifa. Jambo hili ni jema na ndio kwa sababu nalipongeza, lakini nataka niwaambie limeturahisishia na sisi huku serikalini kushiriki kiitifaki. Sisi tunajua panapokuwa na ngazi hii, wanaopaswa kuja hapa ni marais. Kama sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi atakuja rais wa Zanzibar kiitifaki. Na leo tunaona Mheshimiwa Rais yuko hapa. Hii ndio ngazi ambayo yeye anapaswa, na sisi tumekuja hapa kama wasaidizi wao kuja kuwapa nguvu na kuwasindikiza kushiriki kwenye mashindano haya. Hivyo hivyo ngazi ya Afrika nayo pia anaweza kaalikwa rais au wasaidizi wao huku chini. Kwa ni wasihi wote mnaosimamia mashindano haya, endeleeni kudumisha utaratibu huo ili usaidie kurahisisha mahusiano yetu kati ya taasisi za dini na serikali, ili katika kuhudhuria nako inakuwa rahisi na huwa inatabirika.
Niwahusie mashekhe na walimu wa madaris mbalimbali kwamba kazi iliyobakia kwetu sisi kwa sasa, tuwahifadhisheni watoto Qur'ani. Mwenyekiti hapa Shekhe Athman Ali Kaporo amezungumza katika kule kuzunguka kwao, wamekuta kuna Qur'ani inasomwa inakaribia mbingu kupasuka. Kwa hiyo Qur'ani walioikuta huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuzingatii sana kuangalia namna gani ya kufikisha usomaji huu ambao tunautaka na namna ya kuwafanya watoto waweze kuhifadhi. Mimi ningetoa neno kwa walimu wa madarisi kwamba iwe basi angalau madarasa zetu zote kuwe na kipindi cha kuhifadhisha. Madarasa zetu zote kiwe na kipindi cha kuhifadhisha. Hata kama tunasomesha ilmu kiasi gani, tunasomesha vitu gani kiasi gani, kama hii tahfidhul Qur'ani tumeiacha, tutapitwa na mambo mengi sana. Tatu, niwakumbushe kwamba katika jumla ya mambo ambayo yameiamsha nchi, yamesimamisha na kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Qur'an. Vijana wetu waliosoma Qur'an ambao wamekwenda nje kule kwenye mashindano wamesababisha Tanzania kujulikana kwa kazi iliyofanywa na hawa kina Shekhe Athmani Ali Kaporo, kina Shekhe Al-Ahdali, Shekhe Kishki, kina Mama Aisha Surur pamoja na wengine wote wenye kufanya kazi hii. Wametufanyia kazi nzuri iliyosababisha leo Tanzania inajulikana mahala popote. Nilikuwa Moroko mahala fulani kwenye mashindano, kisha ikatokea Mtanzania kwa mwaka ule alikuwa mtu wa kwanza alishinda. Wakamsifu sana, Si mchezo mtoto huyo kutoka Tanzania. Nikamwambia hapa kama sikuzungumza mwenyewe ningoja mpaka nizungumzwe nitachelewa.